Kapiteni wa Bongo Fleva Tanzania. Tunda Man ni moja kati ya wasanii ambao wanaishi kwenye maisha ya ndoa na hivi sasa ndoa yake na mwaka mmoja na miezi miwili. Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ina muda mrefu, lakini pia mke wake sasa hivi ni mjamzito, kwa hiyo muda wowote anatarajia mtoto. HZB TV imepiga naye story Tunda Man kujua ni kweli ukimya wake ulisababishwa na ndoa kwa maana ya mkewe.
Kikubwa ni kwamba ukishaoa, mimi jua nimeoa ndoa yangu sasa hivi na mwaka mmoja na miezi miwili, kwa sababu ni mwezi wa 12. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mtu ukaoa tu afu kaanza kujua. Mimi najua mtu akishaoa akitengeneza hit ina maana ndani ya kukaliki. Wewe pia unajua, sababu muziki wewe ni mdau wa muziki muda mrefu. Mtu akitengeneza hiti kipindi ambacho kuna mke ndani ndo kamuoa hata mwezi bado au mwezi mmoja mmoja miwili, ni kwamba kila wiki huyu yuko mkoa unajua. Kwa sababu nyimbo ukifanya vizuri kila wiki yuko kwenye show. Kwa akifanya show na mke kamuoa juzi kati, hata mke raha ya ndoa tuiona. Kwa mimi nilimpa mke wangu mwaka mzima I enjoy na ikiwezekana tufanye product ya kutengeneza mtoto kabisa. And then liziwepo. Yeah, kwa hiyo maana mwaka mzima nilipa familia yangu. Sababu mama Kijacho nimeitoa mwaka juzi. Si ndio bwana? Mwaka jana mzima tangu nioe nilidili tu na mke wangu. Lakini this time naona ni muda halisi kuachia ngoma.
Shemeji yetu sasa hivi ni mjamzito. Ni kweli yale mambo ambayo uliimba kwenye Mama Kija sasa hivi wewe yanakutokea?
Yaani nimekutana nazo sana. Kwa sababu ananiamsha saa 8 usiku anataka chapati. Sasa namwambia mimi chapati kupika sijui. Da, wewe ulijuaje? Sababu na mimi napika kupikia. Kwa chapati kuna Mpemba sijui yuko wapi, ananitajia sehemu hata sijui, hata sijai kumpeleka hata siku moja. Kikweli ni mitihani mingi. Anasuni, yani lakini kwa sababu nilikuwa nimeimba lakini nilikuwa sijai kulea mimba. Lakini sasa hivi nalea mimba, najua kabisa kama vitu vingine sio kama naongeza mbwembwe, sijui ndio kweli. Hiyo usumbufu nimeupata sana. Lakini at least sasa hivi anaelewa. Kwa sasa hivi kidogo kibendi kinazidi kuwa kikubwa na mbwembwe zinapungua.
Na mnatarajia labda kupata mtoto wa aina gani?
Basi sijacheki na sitaki kucheki kwa sababu mtoto anayedondoka ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kuangalia mtoto mapema Kiislamu sisi haturuhusiwi.
Wewe binafsi unapenda mtoto wa aina gani sasa hivi? Kwa sababu tayari tunajua una mtoto wa kike.
Ya kweli na mtoto wa kike. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba mke wangu anatamani mtoto wa kiume. But mimi natamani mtoto wa kike. Kwa sababu mtoto wa kike mara nyingi anapenda baba yake, mtoto wa kiume anampenda sana mama yake. Kwa hiyo mimi napenda nipendwe na mtoto wangu. Kwa hiyo akizaliwa mtoto wa kike napenda sana. Serious.
Ni kitu gani sasa ambacho mmejipanga baada ya shemeji yetu kujifungua?
Kitu kikubwa ni kwamba japokuwa vyuma vimekaza, lakini namwandalia sio mtoto, mke wangu zawadi kubwa kabisa. Inshallah Mwenyezi Mungu akijali, nampa zawadi ya kumsurprise mke wangu siku akimaliza kujifungua, kikaa kiseto, kwa sababu ukimpa zawadi mtoto afu mama haumpi zawadi inakuwa tofauti, kwa sababu mtoto ndio jukumu letu la kumlea, lakini mama ndio anastahili zawadi. Kwa hiyo ni surprise, lakini ni kubwa, zawadi ni kubwa. Kama unajua ukisema zawadi kubwa ni nyumba, gari,
Lazima mchezo humo.
yani umo. Kwa hiyo
Na gari yenyewe sio
sio paso bwana, shilingi milioni 5, usinichafue. Vyuma vimekaza, lakini mama ataendeleza gari kali. Yeah.
Harakati za Bongo.